Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo naomba nikwambie ndugu yangu na akina mama mlioko hapo, mnaweza mkafikia na mimi. Hakuna mwanamke aliyepata stress kama hii. Halo. Tumsifu Yesu Kristo. Stress aliyoipata Bikira Maria, wakina mama na akina dada ambao mnapata ujauzito, wengine basi hapa na pale, wakati mwingine natokea unakuta mwingine amefanya amechepuka, sio fanya hivi, lakini walau una mume wako si una nini hivyo, una uhakika nitasema hapa huyu ndahusika huyu. Sasa Bikira Maria hajafanya tendo lolote la kimahusiano, ni katika kuchumbiwa, alafu unalala usiku unajikuta una ujauzito. Stress zito. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini anaipokea hiyo na bado anakuja kusema neno utenzi wa shukrani, anamwambia Mwenyezi Mungu, wewe umeniinua. Na nyinyi akina mama, naomba niwaambie, Mwenyezi Mungu anawainua sana. Mwenyezi Mungu anawapendelea pia sana. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Halo. Nyinyi akina mama, naomba muwe mfano wa Bikira Maria hapa. Mna heshima kubwa sana. Sisi hapa wote hapa na Baba Dennis hapa na wanaume wote tulioko hapa ni tumepitia kwenu. Amina. Kama wazazi wetu, kama mama zetu, kama katika hali yoyote ile. Lakini Mungu ameamua kuwashirikisha kazi yake ya uumbaji. Mmeamua kupokea hiyo, na hilo ni jambo zito. Sasa wako akina mama pia hapa ambao wanatuharibia umama wetu na wanawake wetu na mabinti pia. Halo. Wale ambao wanapewa heshima ya Mungu, wale ambao wanapata ujauzito kwa namna yote ile ulioipata wewe, aidha kwa njia sahihi isiyo sahihi, wewe kubaliana na matokeo. Tumsifu Yesu Kristo. Can you imagine, unaweza kukutana na dada, mama, kweli unatoa mimba 14. Hiyo sio inauma hii. Maiki ongeze habari hapa, kuna watu matumbo wanashtuka hivi, usiogope. Tumsifu Yesu Kristo. Inawezekana umefanya mara moja, mara mbili, mara tatu. Mungu wetu ni Mungu wa huruma na upendo, anasema japokuwa dhambi zetu nyekundu kama damu, atafanya nyeupe kama nini? Theluji. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo nawaalika wapendwa wazazi, akina mama, tuige hii stress aliyoipata Bikira Maria na akina mama wengi na mabinti wengi na wadada na wanani na